I want to acknowledge the presence of our fallen hero, Father Rex, is here with us. And we are not leaving him behind. We are going to fill the gap and we will stand with him as a young brothers, as sons, that you will not fill the gap. The heroism of Rex will stand out to raise the family of Father Rex. So I want to invite Father Rex just briefly to just say a word to you, to the media, to know that there's no compensation that can be compensated when a soul is lost, when we lose one of us. The only compensation that we can do, the only commemoration that we can do tomorrow, it is to rise up in numbers and to register and to make sure that the nation is with the people. So I want to welcome Father Rex. Just say a brief word. He has ran even for a member of parliament, a member of county assembly. And I'm going to say, as we continue in this journey, it is my word and you trace my word. Once we unveil our political journey and our political party, we are going to, whether you run or you don't run, we are going to take you to the parliament so that the voice like yours will be heard by the nations. You will go there to protect the interests of the people, but not the interests of the stomach. Welcome, Father Rex.
Asante sana.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Crispin Odao. Mimi ndio Baba Rex, was the first victim last year mwezi wa sita on 20th. So kwa machache nataka kuencourage maGen Z, it is their time to deliberate this country because they are doing what we couldn't do as parents. Tuna struggle kuwaelimisha, inafika dakika mwisho hakuna venye wanaweza saidika kwa country yao wenyewe. So walikuwa na idea mzuri, ni idea mzuri wa deliberate hii country at least we'll be having a better country in future for them. So, sina mengi, kwa hayo machache na wa encourage kila mtu kesho ajitokeze. We niko behind maGen Zs as a parent because we've been feeling the burden living in this country, of our own country. It's like tunakuwa kama tunatreatiwa kama matourist, hata afadhali matourist. So sina mengi, tujitokeze sisi wote tuoneshe government venye mahitaji yetu. Asante sana.
Thank you. Maybe we can
Tarehe kama sawia mwaka jana mwezi wa sita ilikuwa siku kama ya leo, japo hii mwaka itakuwa siku tofauti. Wengi tulijitokeza kwa barabara na mambo mengi ilifanyika, ikiwemo tuliweza kupoteza wenzetu wengi sana, kina Rex, David Chege, Ken wenzetu wengi sana. Wengine tuliweza kuumia, ambapo mpaka sasa hivi tuko na majeraha ya risasi ambayo hiyo tutazikwa nayo, nikiwemo mmoja wao wale walioponea hiyo siku. Mimi kama Prince Baha, hiyo siku niliweza kupigwa risasi 8, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliweza kupona. Sasa basi, tukiwa hapa na His Excellency Patrick Osoi the sixth.
Gentlemen of the state, of the sixth estate, I want to welcome you and thank you for making time. This is definitely a very important moment for our nation, and we are here because we have some things to say. We have Our Excellency here, who that is Osoi the Sixth, who we are going to invite shortly To speak to the nation and to address all of us. But before he does that, I'd like to invite some two gentlemen who are equally important to the struggle and to the journey, so they can be able to tell us what they have before His Excellency speaks. So I'd like to begin by inviting a gentleman here by the name Baha. But before I do that, I think it's important for me to say what my names are. My name is Granville Wafula. I am the Communications Director. So I will welcome Prince Baha to say one or two things before we can proceed. Karibu.
Hello everyone. Asanteni sana. My name is Prince Baha. I'm the welfare chairperson to His Excellency Patrick Osoi. Okay, niko hapa kusema mambo machache tu kwa sababu we all know that tomorrow is a very big day to our country. Ni siku ambayo tunaenda kukomboa nchi yetu. Ni siku ambayo tungetaka kila mtu ajitokeze kwa wingi. Ni siku ambayo hatufai kusikiza stori zozote za kuogopeshwa, stori zozote za kutiwa uoga. Ni siku ambayo tunafaa kujitokeza kama mashujaa, maana tarehe ya kesho, tarehe kama sawia mwaka jana mwezi wa 6, ilikuwa siku kama ya leo, japo hii mwaka itakuwa siku tofauti. Wengi tulijitokeza kwa barabara na mambo mengi ilifanyika, ikiwemo tuliweza kupoteza wenzetu wengi sana, kina Rex, David Chege, kina Lenzetu, wengi sana. Wengine tuliweza kuumia, ambapo mpaka sasa hivi tuko na majeraha ya risasi ambayo hiyo tutazikwa nayo, nikiwemo mmoja wao wale walioponea hii siku. Mimi kama Prince Baha, hiyo siku niliweza kupigwa risasi 8, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliweza kupona. Sasa basi, tukiwa hapa na His Excellency Patrick Osoi the sixth, mimi kama mimi ningetaka kuongea tu kitu kidogo sana, aidha kitu moja ama mbili. Ya kwanza ni kwamba mwaka jana tulivyoumia kwa maandamano, tulikuwa na shida mingi sana, shida ya jinsi tunatibu wale walioumia ama wale, jinsi tunavyosaidia wale ambapo wako hospitalini ama wale wako hospitalini ama wale waliotuacha. Kulikuwa na shida mingi sana, na sasa hivi tumeamua under the leadership of Patrick Osoi, tumeamua ya kwamba hatutakubali tena kuweka pesa kwa jina la mtu mmoja. Tunataka kutengeneza paybill nationally ambayo itakuwa ina cater for everyone mwenye ako na shida. Utakapoumia ama yule ambaye atakayeumia kwa zile maandamano, ama kwa bahati mbaya, samahani kusema hivi, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, atakayetuacha, lazima tukuwe na mpangilio ya kutosha ambao tunajua vile tunamsaidia mpaka mwisho. Juu, mbona nasema hivi? Mwaka jana mimi nilipitia surgery mbili, mwezi wa 6 tarehe 25 na mwezi wa 7 tarehe 22 Kenyatta. You can go and confirm, ama naweza pea evidence mkitaka. Kulikuwa na shida moja, unapata ukitoka theater unaenda for 5 days and then from there after every 3 days unaenda dressing. But kulikuwa na uvutano, unapigia simu ule unasema ndo in charge wa the fund ama wa mchanga, anakuambia mimi sina pesa. Ilikuwa shida kubwa sana. Sometimes I could call my friends, like my personal friends, kwa sababu siwezi kimbia pa Kenyatta. Mind you, sisi panda matatu. Ilikuwa struggle, ilikuwa hustle kubwa sana.
So, from now onwards, under the leadership of His Excellency Patrick Osoi, tumesema hiyo kitu ikuwe in the past. From now onwards, tukuwe na mbinu mpya ya kuweza kusaidia wenzetu, kujisaidia na kupeleka nchi yetu mbele. Asante sana kwa hii nafasi. Ningetaka kukaribisha mwenzangu, a comrade from, okay, let me just invite a comrade. Asante sana.
Thank you, Prince Abuom, I mean Prince Baha, for the remarks and the suggestions. We will definitely put them into consideration. So now I'd like to invite a comrade from the University of Nairobi. He is a student leader there, a young person called Abuom. Karibu sana.
Thank you so much.